Alichokifanya afisa habari wa Yanga ALIKAMWE mara baada ya Simba kulazimishwa sare na KMC ya magoli 2-2, yeye ameposti picha ya aliyekuwa kocha wa Simba ROBERTINHO ambaye alifungashiwa virago vyake mara baada ya Simba kufungwa magoli 5-1 na timu ya Yanga katika dabi ya Kariakoo. ALIKAMWE ameposti picha ya ROBERTINHO na kusindikiza na emoji za kucheka sana mara baada ya Simba kulazimishwa sare. Na itakumbukwa ROBERTINHO alifungashiwa virago vyake Simba mara baada ya Simba kufungwa magoli 5, na leo hii Simba walikuwa wanacheza na KMC ambao pia waliwahi kufungwa na Yanga magoli 5. Wote wamewahi kufungwa na Yanga magoli 5 na leo hii wao wametoka sare. Mechi ya kwanza ligi kuu NBC, Yanga na KMC chini ya Gamondi waliikanda KMC magoli 5, na ilivyofika Novemba 5 Yanga ikaikanda Simba magoli 5-1. Simba walijitetea tu kwa goli moja la Kibu Dennis. Na leo hii katika mwendelezo wa mechi za ligi kuu NBC, Simba wamelazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya KMC. Sijui kwa nini ALIKAMWE ameamua kutumia picha ya ROBERTINHO mara baada ya Simba kutoka sare na KMC, na inakumbukwa mara baada ya Simba kufungwa magoli 5 na Yanga, Simba imekuwa na mwenendo mbaya wa matokeo yake, kwani katika mechi za ligi kuu NBC walishatoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo, na leo hii ni sare yao ya pili ya ligi kuu ya NBC. Tunasubiria kuona Yanga atafanya nini katika mechi zake, na tunasubiria kuona bingwa atakuwa ni nani. Simba mara baada ya kufungwa na Yanga amekuwa na mwenendo mbaya, na Simba kabla ya kucheza na Yanga alikuwa ana mwenendo mzuri, kwani Yanga wao walishapoteza mechi dhidi ya Ihefu, lakini Simba mara baada ya kupoteza na Yanga imekuwa ndo hivyo tena.